Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nataka niwafundisheni jinsi ya kuchanganya mafuta. Jinsi ya kuchanganya mafuta. Mafuta haya kuna baadhi ya watu yaita mafuta ya upako, wengine huyaita si mafuta ya bahati. Kila mmoja na jina lake ambalo kwamba yeye anatumia na ambalo kwamba yeye mwenyewe ameamua kuyaita mafuta haya. Na imefikia wakati leo, bahati mbaya, kwamba kuna baadhi ya watu hujiona kama wana miujiza, na wengine kwa bahati hujiona kama hao ni wataalamu sana. Kumbe ni vitu vidogo sana ambavyo kwamba hata wewe mwenyewe unaweza ukachukua na unaweza ukaenda kufanya mwenyewe ukajitibu kwa kutumia mafuta haya. Sasa leo mimi nataka nikufundishe wewe mwenyewe hapo ulipo jinsi ya kuchanganya na jinsi ya kwenda kutumia mafuta hayo biidhnillahi taala. Kabla sijakuelekeza mafuta haya, labda niwape faida hizi zifuatazo. Mafuta haya nataka kuelekeza leo yanasaidia nini kwanza? Yanasaidia nini? Lakini kabla sijakuelekeza kinachosaidia kitu gani, ni vyema nikakutajia mchanganyo wake, alafu ndo nikupe faida kwamba je, mafuta haya ukishapata, ukishachanganya kiasi nilichokuelekeza, yanasaidia nini? Hii ndo mada au ndo somo la leo, na hii ndo faida kubwa ambayo wewe uondoke nayo ili uende ukayatafute hata leo na uweze kwenda kuyatumia biidhnillahi taala. Kafanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka akufanyie mtu utagharamika. Yaani ukimtaka mtu akufanyie kazi hii, basi lazima ukubali kugharamika. Sasa ili usigharamike, basi nenda kafanye wewe mwenyewe biidhnillahi taala. Twende nikakuelekeze inshallah, twende nikakuelekeze namna ya kuchanganya na kutumia mafuta haya. Twende nikakuelekeze namna ya kuchanganya na kuweza kuyatumia mafuta haya. Sasa hapo ndo nisikize kwa makini sasa, nikueleze aina hizi za mafuta, nikueleze mchanganyiko. Mafuta ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa uyatafute au kayanunue ni mafuta ya zaituni, mafuta ya mzaituni ambayo haya Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'ani kwenye surati Tini aliposema watini wa zaituni, na hata kwenye surati Nur katika aya 35 Mwenyezi Mungu ameyataja mafuta haya ya zaituni, ambayo haya hayawezi kuchezewa na mchawi, hayawezi kuchezewa na mwanga na wala nguvu za giza. Kwa maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mafuta yaliyobarikiwa. Haya ndio mafuta ya kwanza ambayo kwamba Muislamu au hata wewe ambaye sio kwa Muislamu atakiwa uende ukayatafute mafuta haya. Haya ya kwanza ni mafuta ya zaituni. Ya pili ni mafuta ya mtini. Ya pili ni mafuta ya mtini. Watini wa zaituni wa turi sinin. Katafute mafuta haya ya mtini. Haya ni mafuta ya aina ngapi? Aina ya pili ya mtini. Mafuta ya tatu ni mafuta ya khardal. Mafuta ya khardal. Nenda kayatafute inshallah biidhnillahi taala mafuta hayo ya khardal. Na mafuta ya nne ni mafuta ya chai. Mafuta ya nne ni mafuta ya chai. Mafuta ya tano ni mafuta ya kitunguu saumu. Mafuta tano ni mafuta ya kitunguu saumu. Na mafuta ya sita ni mafuta ya ndimu. Mafuta ya ndimu, alafu kuna mentho, alafu kuna miski nyeupe. Nafikiri mpaka hapo ushindelewa huo mchanganyo niliokutajia, au labda nirudie tena kwa mara pili uweze kukamata. Nimesema mafuta ya kwanza ni mafuta ya mzaituni, ndio ya kwanza. Ya pili upate mafuta ya mtini. Tatu upate mafuta ya chai, alafu upate mafuta ya kitunguu saumu, alafu upate mentho, upate mafuta ya ndimu na upate athaumu, alafu upate miski nyeupe. Miski nyeupe. Ukishapata mchanganyo huu wa miski nyeupe na hivyo tunavyokutajia hivi, kabla sijakuelekeza sasa unayafanyaje ili uweze kuyatumia. Kabla sijakuelekeza unafanyaje sasa ili uweze kuyatumia, hebu sikiliza faida anazopata kwa mtu mwenye matatizo haya. Mafuta haya yanamsaidia mtu ambaye hapati usingizi. Kuna baadhi ya watu wakiingia kitandani hawapati usingizi, yaani mtu anahangaika wewe, lakini usingizi hauji. Mafuta haya biidhnillahi taala, kama utapaka kwa jinsi nitakavyoelekeza, utalala raha mustarehe. Lakini mafuta haya yanamsaidia mtu ambaye ana tatizo la ganzi. Kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa na ganzi katika miili yao.
Mafuta haya ukishayapata na kwa utaratibu nitakayekuelekeza biidhnillahi taala, yanakwenda kuondoa kabisa tatizo hilo la ganzi. Lakini mafuta haya yanamsaidia mtu ambaye ana tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa, ana tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa. Nitakuelekeza anapakaje na anatumiaje mafuta haya kwa mtu mwenye shida hiyo. Lakini vile vile mafuta hayo yanasaidia mtu mwenye kustuka stuka usiku, aidha mtoto au mtu mzima, huwa na kawaida analala alafu anastuka ghafla usiku na pumzi zinakwenda mbio, basi anaweza akatumia mafuta hayo ya nitakwambia mchanganyo wake. Lakini vile vile anaweza akatumia mafuta haya kwa mtu ambaye anasumbuliwa na ndoto mbaya, anasumbuliwa na ndoto mbaya, atumie na kupaka mafuta hayo biidhnillahi taala. Lakini vile vile anamsaidia kwa mtu ambaye ana majini mahaba. Majini mahaba anatumiaje? Mwenye majini mahaba anapakaa kwenye tundu saba za mwili wake, ina maana kwenye pua mbili, kwenye mdomo, masikio mawili, pamoja na sehemu za siri ya nyuma na mbele. Mafuta haya vile vile yanamsaidia mtu mwenye maradhi ya kifafa, mwenye ugonjwa wa kuanguka, atumie mafuta haya. Lakini vile vile yanamsaidia mtoto ambaye anapoteza kumbukumbu shuleni au ana desturi ya kuanguka shuleni, atumie kupaka mafuta haya. Kadhalika vile vile inamsaidia mtu ambaye mwenye tatizo la sihiri, bi maana kuna mtu amefanyiwa uchawi, kuna maelekezo yake, lakini alifanyiwa uchawi kuna vitu vya kuongezea, nitakutajieni baadaye biidhnillahi taala. Lakini vile vile anamsaidia mtu ambaye anasumbuliwa sana na maradhi ya kichwa, mafuta haya yanakwenda kumsaidia biidhnillahi taala. Na hata yule ambaye ana mwasho katika mwili wake, ana mwasho katika mwili wake. Lakini hapa kuna baadhi ya mambo kadhaa nimeyataja, kama uchawi, kama muwasho, kama kuanguka nini. Kuna baadhi ya vitu vya kuongezea kwa mtu kama mwenye shida kama hizo, ambao atatumia kibiriti upele na atatumia artiti. Nitaelekeza baadaye namna gani atakwenda kutumia kibiriti upele na namna gani atakwenda kutumia artiti. Mafuta haya utachukua haya mafuta, mfano zaituni, utachukua zaituni kama robo, utachukua hii tini, utachukua khardari, utachukua miski, alafu yote utachanganya mchanganyo mmoja, alafu utachemsha jikoni yapate moto. Utachemsha jikoni yapate nini? Yapate moto. Hapo ndo nisikize kwa makini sana. Utachemsha jikoni yapate moto. Yakishapata moto tayari utayaweka chini sasa. Utayaweka chini. Yakisha poa, ndiyo yule mtu anataka kwenda kabla kutumia atakiwa ayafanyie kisomo. Ayafanyie kisomo. Sasa hapa nitakutajia utaratibu wa kufanya. Ukishafanyia hivyo tayari imeshakuwa tiba shekhe. Mtu akitumia yanamsaidia na mtu anapona biidhnillahi taala. Unajua leo mitaani watu wengi wanayauza haya. Yes, mafuta tu watu wanatumia mitaani kupona hawaponi. Mtu anatumia kupona kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wanafanya uhuni, yani mtu anachukua hivi vitu halafu afanye kama vile vilivyo, kwa sababu hata hii zaituni upate zaituni yenyewe original, sio tu unakwenda tu madukani wanakununua kitu tu. Umeona bwana, hata hii miski hii, je, ni miski gani? Umeona bwana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo mtu lazima avishughulikie na viangalie jinsi ya kutumia. Sasa ukishapata tayari, ukishachemsha jikoni tayari, alafu umeshaweka chini, imeshapoa tena mafuta yako, sasa unakuja kuvisomea visomo vifuatavyo. Utakwenda kusomea katika visomo vifuatavyo. Kwanza utaanza na ayati kursi, lakini yule msomaji sasa atakiwa ile pumzi yake wakati anasoma, ile pumzi yake iangukie mle katika mle ile sufuria anayesomea. Si umechemsha kwenye sufuria, umeaipua tayari. Kwa yule msomaji atakiwa aangalie ile sufuria, kwa hiyo ile pumzi yake ile iangukie mle katika ile sufuria wakati anasoma. Na hii ndio kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Yaani hapo ndio kitu cha msingi cha kuzingatia sana, yule msomaji pumzi yake iangukie mle katika ile sufuria wakati anasoma. Anafanyaje hapo? Nisikilize sasa aya za kusoma na namna ya kusoma. Kwanza ataanza na ayati kursi ambayo ni Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, lakini kabla yote aanze na suratul Fatiha, bi maana alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, alafu atasoma ayatu al-kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho. Kisha baada hapo atasoma zile aya mbili za mwisho za suratul Baqara, ina maana amana rasul, nafikiri wasomi mnazifahamu aya mbili za mwisho za suratul Baqara. Kisha baada hapo atasoma aya hii ifuatazo, zile aya za kubatilisha uchawi. Ya kwanza imeanza nasema falamma alqaw Qala Musa ma jitum bisihri inna Allaha sayabtiruhu. Hiyo mpaka mwisho ni aya ya 81 katika surati Yunus. Alafu ya pili imeanza nasema wa alqi ma fi yaminik na kuendelea, ni surati Taha aya nambari 69. Alafu aqadimna ila maamilu, hiyo ni aya ipo katika Suratul Furqani aya nambari 23. Kwa hiyo akisoma aya ya Kursiyu atasoma surati Fatiha, atasoma aya ya Kursiyu, atasoma aya mbili za mwisho za surati Al-Baqara, alafu atasoma aya katika surati Yunus aya 81, alafu atakwenda kusoma hii hapa ya Taha yenye nambari 69, nambari 69, alafu atakwenda kumalizia na surati Furqani aya nambari 23, akadimna ila maamilu mpaka mwisho. Baada ya kuyasomea kisomo hicho tayari, hapo sasa mafuta hayo yameshakuwa tiba na anaweza kwenda kuyatumia biidhnillahi taala. Kama utakuwa una jambo la kuniuliza, nipigie kwa namba zangu hizi 07 10 07 0773 11 00 01, 0773 11 00 01 ama 0793 052 052. Nimekuelekeza mchanganyo wake, nimekuelekeza namna ya utaratibu wa kuiandaa, na nimekuelekeza namna gani unaweza kwenda kuyasomea, na baada hapo mtu atakwenda kutumia kama tiba biidhnillahi taala. Na nimekuelekeza mpaka maradhi gani ambayo yanasaidia kwa mtu ambaye atakayetumia mafuta haya. Nimekuelekeza baadhi ya maradhi, mwenye sihiri, mwenye yote nimeshaelekeza tayari. Cha msingi tu nimekuelekeza hapa, maana yangu nini? Maana yangu uende ukafanye mwenyewe. Ukitaka kufanyia mtu, ukitaka kumshughulisha mtu utagharamika. Kwa mfano kama mimi ukiniambia bwana shekhe, bwana nitafutie wewe, nichanganyie wewe, nisome wewe, shekhe wangu mimi nitakutoza gharama, siwezi kukufanyia kazi ya bure, sababu inabidi kutafuta haya kwenda kuchukua, uanze kuyachanganya alafu uanze kuyasomea. Ukiniambia mimi shekhe, wallahi shekhe, wewe ninunulie wewe, nifanyie wewe kazi yote hii, shekhe utagharamika, shekhe wangu utagharamika, sikufichi. Lakini nimekuelekeza hapa, maana yangu kafanye wewe mwenyewe. Nenda, bahati nzuri tunafahamu hapa Dar es Salaam maduka ya madawa ya kisuna yapo, lakini nenda katika maduka yenye kueleweka. Duka gani? Hata ukitaka wewe duka la kuenda kuchukua, mimi nipige, nitakuelekeza kachukua kwenye duka fulani ambalo nalifahamu kwamba mwenyewe si mgaigai. Nenda kule inshallah utapata original vizuri, alafu nenda kafanya utaratibu huu, alafu utakwenda kuona faida ya mtu atakayetumia vitu hivi, utaenda kuona faida ya mtu ambaye atakayechanganya mchanganyo huu, anakwenda kupata tiba biidhnillahi taala bila kuhangaika hangaika shekhe. Maana leo kuna watu wanahangaika, wanakwenda sehemu mbalimbali mpaka wengine wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi nimeamua nikupe wewe faida hizi bure kabisa bila gharama yoyote, lakini ukitaka nikufanyie mimi, lazima uandae 50,000 nzima hapo shekhe, lazima uandae 50 nzima hapo shekhe ya shughuli hiyo, si maskhara. Lakini nimekuelekeza maana yangu ukafanye wewe mwenyewe biidhnillahi taala, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida yako, maradhi yako hayo yatakwenda yatapona. Kwa mtu mwenye shida ambazo nimezieleza hapa, itakwenda hiyo hali itakuwa sawa. Na kwenye grupu zile za WhatsApp zile mbili zile, kuna grupu zile mbili za WhatsApp zile, tumeelezea vizuri sana, tumeelezea vizuri mno kwenye grupu zetu za tiba. Lakini leo nimekuja hapa kwenu kuwapeni faida hii nyinyi ambao hampo kwenye grupu langu la WhatsApp, na wapeni faida hii ili nyinyi muweze kuchukua na mwende mkatumie biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua. Na inshallah niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wa subscribe ili waweze kupata faida kubwa sana ambayo kwamba tunakwenda kuileta siku ya leo na katika darasa zingine zinazoendelea katika kipindi chetu cha adhkar na dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.